So tumetoka kutazama show nzuri sana ya Nandy ambayo ndani yake ametokea msanii wake Yammi, and we have her on interview sasa hivi. Yammi, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Yeah.
Hongera pia kwa performance.
Asante.
Mara ya kwanza Temeke kwenye crowd kubwa kama hii hapa.
Yeah.
Niambie the experience.
Sikuwa naogopa sana, lakini somehow kidogo.
Yeah. Yeah. Haujakutana na show kubwa nyingi kama hizi, so the experience kidogo unakuwa nini? Tuambie huwa inakuwa vipi ile dakika 5 3 kabla haujapanda kwenye stage ndio unaambiwa Nandy anakuita sio muda.
Eh, kweli. Kwa leo sijakuwa naogopa. Labda ile siku ya kwanza kabisa ya uzinduzi ile ndo nilikuwa naogopa sana. Ila kwa leo sio sana.
Yeah. Nice. Na venye unatazama pia muziki wako na kuusikia mtaani, unaweza udefine vipi pia growth yako unaionaje?
Mziki wangu ni mzuri na naona ninapiga hatua. Kwa hiyo nashukuru Mungu katika hilo na niwaahidi tu mashabiki zangu kwamba nitaendelea kuwapa kazi nzuri zaidi.
Nice. Kulikuwa kuna comments nyingi sana mitandaoni. Dada naye amewahi kucharuka, unajua zile. Jamani ya miuno anayotupa. Hiki ni nini? Unajua kuna story kama hizo. Kuna jinsi zinakukata na unakutana nazo vipi venye unazipokea wewe personally?
Sasa hivi hazinikati.
Okay.
Ya, nishazoea, lakini mwanzo ilikuwa kidogo ngumu.
Okay, sawa. Speaking about video yako, I mean clip yako ambayo pia ilitrend kupitia mitandao ya kijamii, tumeona imeenda viral sana, na moja kati ya comments ambazo pia tulikuwa tunakutana nazo kama alivyosema Danzo hapo muda sio mrefu ni vile ambavyo pia umecharuka sasa hivi, lakini pia huku hapa katikati hatuja kuwahi kuona mauno ya namna ile. Ni vile ambavyo pia Yammi alikuwa anajitafuta ajipate kwa staili ile.
Hamna, viuno ni mambo ya kawaida tu. Ya, kwa hiyo sio kwamba nimecharuka, ni kwamba nilikuwa nafanya challenge ya nyimbo yangu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay.
Ya, sijacharuka wala nini. Nipo kawaida.
Watu wanakuona mtu fulani mpole mpole, lakini I think kupitia hata clip ambayo pia tumeiona ikitrendi, we ni good performer mzuri sana, si ndio?
Yeah, exactly.
Okay. Lakini kwa kuwa leo mara ya kwanza, najua utaanza kuzoea zoea, si ndio?
Yeah, nitaanza kuzoea, sio mbaya.
Okay. Nani alikuinspire zaidi kwenye style hizo za viuno? Najua kuna mastaa wengi sana wamepitia pitia huko, tumewafahamu akina Resi na wengine wengine wengi.
Raisi.
Resi ndio role model wako, si ndio?
Yeah.
Okay.
Niambie, okay, any list ya wasanii wa kike ambao pengine ungetamani kuwa nao jukwaani siku moja, kushare nao jukwaa?
Yeah, karibu wote.
Shika mmoja mkono mmoja.
Danandi, Sarafina, Zuchu, wote tu.
Mmoja ishike mkono mmoja, hizo mbili zishike.
Kwa sababu sisi wote ni wasanii. Yeah.
Nice. Vipi kuhusu Zuchu? Umewahi kudhani inawezekana either kufanya naye kazi ama hata kukutana naye kwenye jukwaa? Umewahi kudhani inawezekana?
Sina uhakika, lakini kila kitu kinawezekana.
Yeah. Nice.
Okay, una handle vipi pressure ya kuwa wewe ndo msanii wa kwanza chini ya The African Princess label na kwenda sawa na kuhakikisha kwamba umwangushi bosi wako Nandy?
Yeah, hiyo inanipa pressure kidogo kwa sababu natakiwa nifanye kazi nzuri zaidi ili ninyanyue lebo. Kwa hiyo ndio hivyo najitahidi, lakini napambana na naahidi sitamwangusha bosi wangu.
Anyway.
Okay, sawa. Tukimwangalia Yammi kwa clip zake mpaka zimemtoa mpaka alipofika sasa, alikuwa ni mtu fulani hivi unasema nini sana, najua zile ushungi nyingi sana, si ndio? Lakini leo hii Yammi anapanda jukwaani, anakuwa comfortable kukumbatiwa na mwanaume, kucheza naye na nini. Ni kwamba lebo ilikupika kufanya hayo ambayo umeyafanya leo, au ni wewe mwenyewe sasa haya mambo haya mwisho wa siku nikiacha acha anaweza kanitokea puani, acha na mimi nijichanganye kama vile ambavyo dada zangu wanafanya?
Lebo haijanipika, lakini ni mambo ambayo ni lazima ufanye katika usanii. Kwa hiyo inabidi tuende na system iliyopo. Siwezi mimi nikawa msanii nikaanza kuvaa vishungi, watu watakuwa hawanielewi. Hivyo navaa tu vitumbo nje wanasema. Nikivaa vishungi pia watasema. Kwa hivyo hivyo tunaenda na mfumo uliopo
Umefanya research na ukagundua mashabiki zako ni watu wa aina gani?
wa vijana.
Vijana sana sana.
Wanawake kwa wanaume wote.
Okay. Sawa. Nimependa dress code ya leo. Ni style fulani ambayo pia hatukutegemea kwa mtu kama Yammi. Jamani, tuone hii style. Hii style inaitwaje kwanza?
Hii style. Sijui labda aloni design atakuwa anajua.
Okay. Umenunua mwenyewe kwa pesa yako au ni management ndio umenunua?
Management.
Okay. Labda umeulizia ni kiasi gani, kwa sababu hatujawahi kuona dress code ya namna hii Yammi ujue.
Sijaulizia.
Eh?
Okay.
Sijaulizia.
Sawa, Yammi, unaona sio ni tattoo au ni umechora tu piko kawaida hapo?
Nimechora piko, nimechora piko.
Ni piko, sio tattoo eh? Unafikiria kuchora tattoo siku moja?
Sidhani.
Okay.
Haya majibu ya sidhani inawezekana ikaja kutokea.
Inawezekana ikafanyika eti eh? Inawezekana ikafanyika hivyo.
Kunakuwa kuna dalili ya Rick Media actually ndio alikuwa ananiambia. Inawezekana DM yako sasa hivi imejaa sana. Plus imejaa pia mastaa wa kiume ambao wanakucheki.
Ah, sio sana.
Ila wapo washikaji zetu wa kiume wanafanya muziki na wana slide sana. Hakuna msanii hata mmoja ameslide DM.
Sasa DM za nini jamani hapa? Maswala ya DM hayo ni ya kwangu na simu yangu na management, maana management na account yangu.
Sisi tunataka kujua.
Kwa hiyo
Tuambie pia ukaribu wako na niliona moja kati ya interview yako ulikuwa ukifanya, unaonekana upo karibu sana na Vanilla wa Kings Music, si ndio?
yeah,
Ni mshikaji wako muda mrefu, sio?
hapana. Tumejuana hapa kati.
Lakini pia Vanilla amekuwa amejitem kama yeye ni mwandishi wa hiyo ngoma mpya, ngoma yako mpya.
Yeah.
Lakini kwenye clip yako ya kwanza ambayo ulikuwa umeipost au ku acknowledge pale chini kwamba yeye ameandika. Nini ambacho kilitokea?
Hapana, alipewa credit zake YouTube. Yaani, yeah.
Why not Instagram? Sehemu ambayo labda pengine ingekuwa ni rahisi zaidi watu kumuona na kujua kwamba Vanilla ameandika huo wimbo. Ugumu ulikuwa wapi? Mpaka mwenyewe ajiandike kwamba nimeandika mimi huo wimbo. Au makubaliano
Yeah, makubaliano.
kwamba asionekane kwamba kaandika mtu.
Sio kwamba asionekane, kuonekana ameonekana na inajulikana kwamba ameandika yeye, lakini hatukufikiria tu kumwandika pale chini, ila tayari kashapewa credit zake nyingi. Yeah.
Yeah. Kuna msanii wengine yoyote mkubwa labda amekuandikia ngoma zako ambazo zinakuja? So
Hapana.
Yeah. Rick Media hapa alikuwa anaongelea the pressure unajua unayokutana nayo na nini. Mimi nitataka kukuuliza the pressure unayokutana nayo especially inapotokea kwenye beefs ambazo zinatajwa bosi wako kuwa nazo. Watu ambao bosi wako wanaonekana hayuko nao sawa, watu ambao bosi wako wanaonekana harol nao pia. How is the pressure kwa watu hao? Do you get to kuwa nao karibu and how do you maintain the pressure?
Mi sina pressure yote.
You good ukiwa na yeye pia tu na hao wengine waendelee kupiga biashara zao.
Mi sina pressure na mtu yoyote.
okay.
Yeah.
Sawa, basi nashukuru sana kwa time
Nashukuru sana kwa
Nashukuru sana.
yako Yammi.
muda wako.
Nashukuru pia.
Haya, naomba nikutoe hii pia.
Wako vizuri.
Yeah.
Wanaume tukupe jamani, anataka mtu atiririke naye.
Ndio.
Asubiri, kuna mtu kanifurahisha, amevaa koti la Serengeti Premium Light na yuko swafi. Njoo. Ayami, tupe maiki. Usituangushe Yammi, The African Princess label iko hapa. Piga kelele! Huyu ndo anakuja kuwakilisha hapa. Twende. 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 DJ, shika tu. Shika tu. Huyu